Na kila upotevu ni motoni. Maana wasema ona ile te pale muhdathatin, fa inna kulla muhdathatin, te ile ina nini? Inaonyesha kwamba baadhi. Haya, wa kulla bid'atin dalala, wala te pale, wa kulla dalalatin, na te iko sio? Kuna upotevu utakaobakia utakaokwenda peponi. Upi huo? Kuna upotevu huo sasa ukiufanya wewe uenda peponi. Kuna mzee mmoja pia ni shekhe alikuwa aitwa. Siku moja tulikutana naye katika haji. Tulikutana naye tulikuwa tuko kama sio Maka tuko Madina, sikumbuki bidhabt ni wapi. Nikamwambia, yule alikuwa mtu msomo wake. Nikamwambia mbona uangalie hii moja? Kama vile wenyewe wanavyosema, wewe waangalie kwa jicho la fundi saa. Wabinya moja, waangalie kwa moja. Fungua macho yote mawili utazame. Haya, angalia ziko hizo kullu ziko ngapi na hiyo tin tin ziko ngapi? Utaziona kullu ziko tatu na tin tin ziko tatu. Haya, kama ziko tatu tukubali hii kwamba kila bid'a si uzushi na kila uzushi sio upotevu. Je, kila upotevu nao sio motoni? Asema kwa sababu za kupotea njia kwenda msikitini ukazunguka huko, basi ni ili mradi tu ili atafute vichochoro na huko. Sizui, hii ni maneno mimi nimezungumza, ni mtu aitwa shekhe nazungumza naye. Lakini utakwepa vipi sasa? Kwa sababu tayari wewe ushatia maneno hapo kaleta nahau na ubaramaki kwamba kuna tini hapa hapa na tini pale. Ha? Kwa hiyo sisi tumeelewa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja na hivyo kuna ahadithi nyingi za kukemea mambo haya na kuyakataza katika dini. Haparuhusiwi kuongeza lolote ndani ya dini yetu. Kama kuna takhsisi katika mambo, basi si katika jambo la dini, katika mambo mengine, ima wasaili hizo au katika mambo mengine, lakini si katika jambo la ibada. Ukaanza kuliletea ufundi jambo la ibada, ukalitengeneza, ukalifanya hivi na hivi. Ndivyo walivyoharibu manasara na Mayahudi dini yao kwa kuruhusu kuingiza mambo yasiyokuwemo.